Neno la takatifu kabisa ndani ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, tupambaneni mahali ulipofika, bado hujamaliza mwendo. Pambana kwa ajili ya kutafuta mali ili ufalme wa Mungu ujengwe na maisha yako yaendelee kutukuza Bwana. Maana wakati mwingine tunamdhalilisha Yesu, unasema Yesu wa baraka zote, alafu wewe una viraka kwenye matako mpaka vinaulizana, wewe ulikuja lini? Hata ukihubiri Yesu ana uwezo, watu wale wanakushangaa, maana neno lako haliendani na maisha yako. Tutafuteni mali. Mali sio dhambi. Watu ambao wanamiliki mali sio kwamba wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kuna maskini hawataenda mbinguni pia, maana umaskini sio tiketi ya utakatifu. Maana kuna watu wanadhani umaskini eti ndio tiketi ya utakatifu, na wanafikiri ishara mojawapo ya utakatifu ni umaskini. Unajidanganya. Kuna maskini lakini wachawi. Kwa hiyo kanisa la Mungu lazima tuwe macho kwenye mambo ya fedha, na Biblia inasema sisi tutakuwa vichwa na wala sio mkia, tusibaki nyuma hata kwenye mambo ya uchumi. Kwa nini tuachie uchumi watu wa madhabahu nyingine, wakati Biblia inasema kwenye Zaburi 24, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa kwa hiyo mali hiyo alitengeneza Bwana ili imilikiwe na watu wasiomjua Mungu. Mungu alitengeneza dhahabu na madini mengine ili yamilikiwe na wapagani. Yesu atusaidie kufunguka macho. Sio somo langu, lakini nimeona niweke msisitizo kwa sababu vijana wamehudhuria wachache, na mara nyingi watu wamekuwa na mitazamo hasi kuhusu mambo ya uchumi sana, kufikiri wenye mali hawataenda mbinguni kwa sababu tu wana difference ambazo wanatafasiri tofauti ndani ya maandiko. Roho wa Bwana tusaidie. Pambana, pambana, fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na ufanye kazi zako binafsi kwa uaminifu. Na Roho wa Bwana atusaidie sana. Nimekuwa na somo la pili ambalo linahusiana na maisha ya kiroho, somo ambalo linasema kukua kiroho. Sasa hilo